Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Albert Chalamila, Mheshimiwa DC Temeke kaka yangu Sixtus Mapunda, viongozi mbalimbali meza kuu, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania na viongozi wote, Bunge Buchosa, Kangu Steve Nyerere. Hii ndiyo tasnia ya filamu. Tunaposema tasnia ya filamu, ni tasnia ambayo inahudumu watu wengi ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Sifikiri kama isingekuwa filamu nyingine ingekuwa wanafanya kazi gani, sifikiri. Haya ndio mafanikio pia Big One Entertainment. Marehemu wakati anafariki alikuwa anafanya kazi na kampuni hii, na hii ndio timu nzima inayosimamiwa na Boss Azizi. Hii inaonyesha ukubwa ulionao, umeajiri vijana wengi sana hapa, kasoro mimi tu, lakini najua utalifanyia kazi. Asante. Jacob Steven, kwa niaba ya Huba Series tunaomba uje uzungumze neno, alafu hapo kwa niaba pia tamthilia ya Jia mtajitaua nani mmoja kati yenu atawakilisha, kwa sababu Big One ina series mbili DSTV. Kwa hiyo karibu zungumza kwenye podium dakika 2. Baada ya hapo mwigizaji mmoja kutoka Jia mtajichagua wenyewe, tufunge hii. Wakati huo dadangu Lamata uwe unajiandaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja kwamba umeondoka, mkuu wa mkoa na wageni wengine wote, itifaki ikiwa imezingatiwa. Hii ni sehemu ya tamthilia ya Huba, waigizaji pamoja na watu ambao wako nyuma ya kamera ambao walikuwa wakishirikiana na Tessa. Wengine tuliingia katikati, wengine walianza na Huba tangu 2016 kama ambavyo watu wamesema hapa. Lakini kikubwa tunapenda watazamaji wetu wafahamu kwamba kama ilivyokuwa katika michezo mingine kuna line up, na kwenye line up kuna first 11, wale wachezaji ambao ni wachezaji viongozi. Sasa kwa wapenzi wa mpira wanafahamu first 11 mmojawapo akiwa injury ama akiwa amepata matatizo, namna gani timu inakuwa. Tessa kwenye Huba alikuwa ndani ya first 11. Sisi tumeondokewa na mtu muhimu sana, na hata maproducer wanaonisikia hapa ambao wamekuwa wakijaribu kumapproach Huba, I mean kumapproach Tessa kucheza naye mara kwa mara, wanafahamu Tessa ni aina ya mwigizaji ambaye kwenye script ukimpoint substitute yake inakuwa ni tatizo kuipata. Kama kwenye mpira unaweza ukachagua mchezaji yoyote unayempenda, ndio yeye. Kwa hiyo mbali ya huzuni, lakini tumechanganyikiwa namna ambavyo tutasonga, lakini tunaamini Mungu wetu aliye mkuu, aliyetupa vipaji hivi atatuongoza, kwa sababu sisi hatutaweza. Nawashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki kwa kujumuika nasi kwenye msiba huu mzito. Na kama marehemu anaona, atakuwa anaona timu yake na ndugu zake wako hapa. Tunamwambia tunampenda na tutaacha kumpenda katika maisha yetu yote yaliyosalia, na tutamisi sana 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 sana. Mungu awabariki.
Asante kakangu Jacob Steven. Sasa ajiri ameajiri vijana wengi na tamthilia mbili. Sasa hivi nimeomba nimuite Singo Mtambalike kwa niaba ya tamthilia ya Jia. Nakupa dakika 2 kakangu, karibu sana. Alioniambia mbunge mtarajiwa. Karibu sana.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Well, mimi sitakuwa na ya kusema zaidi. Tasnia ya filamu imepata pengo kubwa sana. Familia wana msiba mkubwa sana. Lakini kwa wasanii ndugu zetu wa Jia wana mkubwa zaidi. Msiba wao ni mkubwa zaidi, kama tulivyoambiwa miaka 8 mfululizo mtu mnakutana naye, mnabadilishana mawazo, mnakutana tena na tena na tena, ni zaidi ya ndugu. Poleni sana ndugu zetu wa Huba, poleni tamthilia zote ambazo zinaendelea. Producers wote mliofanya kazi na mama yangu, poleni sana. Najua jinsi gani mnaumia, jinsi gani mnakumbuka mlivyoishi. Binafsi niseme ni mwigizaji aliyekuwa na nidhamu sana.
Pamoja na umri wake mkubwa kwangu, lakini alikuwa na heshima sana anapokutana na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa senior kwake kwa kuanza kuigiza mapema zaidi yake. Alikuwa mwigizaji mzuri, msikivu, anayependa sana kutaka ushauri zaidi. Naamini producers wote ambao mmefanya kazi naye mtakubaliana na mimi katika hayo. Zaidi Watanzania sote niwape, tujipe pole sana kwa msiba uliotokea. Zaidi niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante.
Asante, naomba sasa tuteremke kwa mujibu wa itifaki ya kamati kuu pamoja na itifaki viongozi. Ndugu zangu waombolezaji, mabibi na mabwana wa Tanzania wote, ndugu zetu ambao pia mmetoka nchi jirani, tuendelee kutambua uwepo wenu. Tumebakiwa na muda mchache sana kuelekea kwenye zoezi letu la kuaga mwili, na nafikiri ingependeza zaidi watu wenye kamati ya kufungua jeneza hapo wasogeze, lakini wasilifungue kwanza. Wasogee karibu, lakini wasifungue kwanza. Watu wote wanaohusika na kamati ya jeneza tunaomba wasogee karibu na eneo la tukio, kwa sababu ndio ratiba itakayo inayofuata baada ya kumaliza salamu za mwisho za rambirambi. Kwa nafasi hii naomba nimwite dada yangu Lamata, lakini nimesikia Lamata anajisikia vibaya kutokana na jinsi hali yake ilivyo. Basi mwakilishi pamoja na wasanii wote wa Jua Kali ambao tuko hapa kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Motra, nimeelekezwa hapa na bosi wangu Abdallah, naomba pia uje. Motra na timu nzima ya Jua Kali tunaomba mje. Hii ni kwa niaba ya Jua Kali kwa sababu msiba huu wa marehemu ambaye alikuwa akifanya kazi na DSTV sasa haiwezi kuwa sawa sawa. Nimeambiwa director anajisikia vibaya, lakini kwa nafasi nyingine naomba wasanii wa Huba, amini wasanii wa Jua Kali, tunaomba mrejee sasa kwa ajili ya neno fupi. Wasanii wote wa Jua Kali msogee kwa neno fupi, lakini pia niendelee kutambua uwepo wa ndugu yangu Ali Kamwe, kijana aliyefanya mabadiliko mbalimbali kwenye sekta hii ya unenaji. Tambua uwepo wako ndugu yangu, moja kati ya vijana pia ambao mnafanya kazi vizuri. Lakini pia tuna kaka yangu wa siku nyingi nguli kwenye sekta hii ya michezo Tanzania, Haji Sunday Manara. Wakati huo Haji Sunday Manara wanajiandaa kwa niaba ya wanamichezo wote nchini Tanzania mara baada ya zoezi hili. Naomba mpande wasanii wote wa Jua Kali, tunaomba mpande, na badala yake ni dakika mbili tu, dakika mbili tu. Kwa hiyo tujiandae watu wachache, tujiandae watu wachache. Taanza ndugu yangu kutoka Dar es Salaam Yanga Afrika, nimepata maelekezo kutoka pale kwa boss. Kwa hiyo kuna salamu kutoka kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutapata neno fupi kutoka kwa afisa habari wa klabu hii ya wananchi Ali Kamwe, and then baada ya hapo my brother Haji Sunday Manara tazungumza kwa niaba ya wanamichezo wote Tanzania. Tunapozungumza michezo tuzungumzie mpira peke yake, utatembea humo. Dakika mbili tu. Niwakaribishe sasa wasanii wa Jua Kali waje hapa nao watoe neno lao. Naomba msegee. Sasa mtanielekeza nani meneja? Meneja Dani, sio? Meneja Dani, karibu sana kwenye podium. Dakika mbili tu. Huu ni msiba wetu, lakini tumefiwa pamoja. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya tamthilia nzima ya Jua Kali na timu ya Lamata Village, tunawapa pole sana wafiwa, familia, kundi zima la Huba, tamthilia ya Huba, waigizaji na waongozaji, Bwana Azizi na timu yako yote, familia ya DSTV pia tunawapa pole sana na tuko pamoja nanyi katika kuomboleza msiba huu. Kama mlivyotuona tupo hapa Na tutashirikiana na nyinyi katika kila jambo kwenye magumu tunayopitia kama kiwanda, lakini pia kwenye magumu tunayopitia kama wanadamu. Asanteni sana na poleni sana.
Asante. Sasa tunaomba tuteremke chini. Ndugu zangu wanafamilia wa Jua Kali, poleni sana pia, kwa sababu tunajua Tessa pia alipita kwenu kipindi cha nyuma, alishiriki na kufanya kazi na watu mbalimbali. Naomba tuteremke sasa. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji, wanaoshuka sasa ni ndugu zetu hawa, familia ya Jua Kali inayosimamiwa na Director Lamata na kampuni ya Lamata Village, nao wametoka kutupa neno la faraja kupenda kwa familia. Kwa nafasi hii, wakati ndugu zangu wanashuka, hii ndio maana ya tasnia imeajiri vijana wengi sana. Tuna mama zetu, tuna wazee wetu hapa kina Fatuma Makongoro, tuna wazee wetu wengine wako wengi sana wanashuka namna hiyo. Naomba sasa ndugu yangu afisa habari kutoka klabu kubwa nchini Tanzania, ndugu yangu Ali Shaban Kamwe, na kwa maelekezo niliyopewa ni kwamba una neno kutoka klabu ya wananchi. Sasa sijajua, na kuomba uje. Niendelee kuwakumbusha tu kwamba tuko live kupitia Clouds TV. Asante sana pia bosi mkuu wa maudhui kutoka Clouds, kakangu Sebastian Maganga, kwa kazi nzuri ambayo umeendelea pia kutupa nasi, na sasa tunaruka pia live kupitia Clouds TV, bila kuwasahau Global TV chini ya mbunge wa Buchosa kakangu Eric Shigongo kwa kazi nzuri ambayo inafanya, coverage imeendelea kila sehemu. Nimetumia message hapa, kuna watu hawana access ya kuja, wengine wako mikoani, lakini kumbe wanafuatilia kupitia platform mbalimbali. Ndugu yangu Ali Shaban Kamwe, karibu, utajua useme nini, lakini dakika 2. Karibu sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.